Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel akijibu swali la nyongeza mbunge wa Tabora Mjini Emmanuel Mwakasaka aliyetaka ufafanuzi wa serikali, anasema waganga hao wanatakiwa kusimamia msimamo huo.
Msimamo wa serikali bado ni ule ule wa kisera na miongozo na maelekezo ya serikali. Na kama ambavyo nilishasema kwamba waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa wilaya wahakikishe wanasimamia utekelezaji wa sera hii. Na ni kwa nini msimamo wa serikali, ukienda kwenye hospitali ambayo mheshimiwa mbunge anasema mapato yao kwa mwezi huu wa Januari ni milioni 73, mapato kutokana na bima ni milioni 133, lakini serikali imepeleka OC ya milioni 54 kwa mwezi wa Januari.
Aidha, serikali kupitia naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe imesema kutokana na kutumia fedha nyingi kununua viuatilifu, wameagiza taasisi ya TARI ili zao la pareto liweze kupunguza gharama za viuatilifu.
Serikali na sekta ya kilimo inatumia zaidi ya bilioni 150 kwa mwaka kwa ajili ya kununua input, kwa maana ya gharama za viuatilifu na vitu vya namna hiyo. Na ni kweli kwamba pareto ni moja ya zao ambalo linaweza kutupunguzia gharama kwa kiwango kikubwa cha uagizaji wa viuatilifu. Na Wizara ya Kilimo mwaka jana tumewapa agizo watu wa TARI. Hivi sasa tunavyoongea utafiti unaendelea ukihusisha sekta binafsi pamoja na kampuni ya PCT ambayo ndio kiwanda pekee kinacho process kwenda kwenye crude level uzalishaji wa maua haya kwa ajili ya kupatikana dawa.
Naye naibu waziri wa Katiba na Sheria Geoffrey Pinda ameliambia bunge kuwa serikali imeendelea na hatua mbalimbali za kupitia sheria ya usimamizi wa mirathi na sheria za kimila ili zikamilike na wabunge wapate nafasi ya kujadiliana na kuyapitisha.
Kutokana na wakati tulionao na mahitaji ya sasa, serikali imeanzisha mchakato wa kuzipitia baadhi ya sheria ili ziweze kufanyiwa marekebisho na kuendana na wakati. Hivi sasa serikali kupitia wizara imeandaa mswada wa mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya ndoa utakaowasilishwa katika bunge lako tukufu ili kuiboresha.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV saa 1.